Na huyu hapa ni mke wake mama mchungaji WINFORD Malema, na ninawatangaza hawa sasa kwamba ni wachungaji rasmi wa kanisa hili katika kitongoji cha Maendeleo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, awalinde, awapake mafuta kwa ajili ya utumishi huu, na sisi wote tuwape mkono wa shirika. Wote tuseme amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tufanye kazi yake. Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tufanye kazi yake. Tuhubiri Injili, mataifa yote wamgeukie.
Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Tutahubiri kwa ujasiri, tutahubiri kwa nguvu zote. Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
kutimiza
Hili kanisa ni la kwanza kulianzisha mwaka huu ama kulizindua mwaka huu. Mwaka huu tulipanga kwamba tutaanzisha ama tuta promote ama tutasaidia kuanzisha kanisa moja tu, kwa sababu unajua ni vizuri kuchukua kitu kimoja ukakifanya kwa usahihi zaidi kuliko kujikita katika mengi alafu ukashindwa kufanya yote vizuri. Na ninajisikia vizuri kwa sababu ukweli ni kwamba hatukuitwa ili tuanzishe makanisa makubwa moja la mahali pamoja. Tumeitwa ili tuanzishe makanisa mengi, tuipeleke injili ienee, iwafikie hata watu ambao wako pembeni pembeni. Kwa hiyo tukiwa na kanisa moja kubwa sawa, lakini tukiwa na makanisa mengine huku na huku ambayo yanawafikia watu kwenye kona zao katika maeneo yao, inakuwa ni vizuri. Na hili kanisa ni kanisa mojawapo ambalo tumeitika wito huo ili injili ifike kote katika Tanzania. Mimi cha kwangu ambacho huwa napenda kuhimiza ni imani. Haya mambo yote tunayafanya kwa imani, na Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kila mtu anapopata fursa hii ama anapopata wito, basi aende na imani, asitegemee sana ya kwamba kuna mtu fulani atanipush, kuna mtu fulani atanipush. Wewe uwe na umwamini Mungu, wa Mungu ndiye atakaye kupush. Kuna maeneo mengine ambayo yanaweza yakaonekana kama ni magumu, lakini Mungu kwa sababu yeye ni kanisa lake, Mungu yeye ndiye atakaye kupush na kufanya uweze kufanikiwa na kanisa liweze kukua na kuongezeka.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji WINFORD Malema. Ninamshukuru Mungu kwa tukio hili kubwa la kihistoria ambalo limetokea katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwamba leo imekuwa ni siku ya uzinduzi wa kanisa letu jipya kama unaloliona hapa, na tumeanza semina tangu siku ya Jumatano tarehe 6 na tulitamatisha jana Jumamosi tarehe 9. Mungu amekuwa mwema, tumekuwa na semina ya baraka. Pamoja na kwamba kumekuwa na changamoto ya mvua, lakini bado watu wamekuwa na juhudi, wamekuwa na bidii ya kuja kanisani. Lakini pia na siku ya leo Jumapili ambayo ndio imekuwa siku ya uzinduzi ule rasmi, lakini Pamoja na uzinduzi huo, ilikuwa pia ni tukio la kunisimika. Mchungaji kiongozi ameniweka wakfu kwenye madhabahu hii kwa ajili ya huduma ambayo Bwana ameniitia hapa. Kibali hiki ambacho Mungu amekiachilia, ninaamini kwamba kinaenda kuleta matunda makubwa sana hapa. Watu wanaenda kubarikiwa, watu wanaenda kuonekana, watu wengi wanaenda kuokolewa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mahudhurio ya siku ya leo na wote waliohudhuria, Mungu awabariki sana. Sasa wito wangu ni nini? Wito wangu ni nini? Kazi imeanza, kanisa limeanza, ndio kwanza sasa Malema amezaliwa, kazi imeanza. Sasa kama kazi imeanza, niwaalike majirani wote, niwaalike ndugu wote, niwaalike watu mahali popote waje tuabudu pamoja. Tuko hapa TAG, kitongoji cha Maendeleo. Kwa sasa bado naliita kanisa letu ni Tanzania Assemblies of God Maendeleo au TAG Maendeleo Church. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, karibuni wakazi wa maeneo haya ya kitongoji cha Maendeleo kwa Pembe bara, na pia hata kama unatoka mbali, karibuni sana, tutamuona Mungu mahali hapa.